Hello guys, karibuni B's Magic Kitchen. Leo tutakuwa na pishi la samaki mbichi wa nazi. Tunapika samaki mbichi lakini wa nazi. Kwa hiyo kama tunavyoona star of the show yuko hapa, samaki wetu mbichi. Na viungo ndo kama hivyo vinavyoonekana. Tuna kitunguu cha maji hapa, tuna pilipili hoho, tuna limao, tuna hii curry powder ambayo nitaitumia pia. Kuna mchanganyiko hapa wa nyanya, nimesaga nyanya, carrot, tangawizi, kitunguu saumu na pilipili kali. Nina mafuta ya kupikia na hapa nina nazi ambayo nitaitumia, alafu na chumvi kwa ajili ya ladha, na pia nina nyanya ya kopo ambayo nitaitumia pia. Kwa hiyo karibuni tupike. Nimebandika sufuria letu jikoni, kwa hiyo nitaweka mafuta, alafu nitaweka kitunguu. Natumia mafuta ya olive. Weka kitunguu chetu tutakikaanga mpaka kibadilike rangi. Kwa hapa nitakifunika kidogo ili kiweze kukaangika kabla ya kuweka vitu vingine. Nitaacha hapo kidogo vikaangike, alafu nitarudi kuonyesha vikishakaangika, alafu tukiwa tunaweka vitu vingine. Haya sasa, oh, vitunguu vimeshakuwa tayari hivi. Sasa hapa nachofanya nitaweka huu mchanganyiko wa nyanya, carrot, kitunguu saumu, tangawizi, ndio muda wake huu. Alafu nitaweka na nyanya ya kopo ili zote zichemke kwa pamoja. Nachanganya vizuri kwa pamoja. Alafu pia wakati huu kwa wale wanaopenda kuweka viungo vingine unaweza kuweka. Kwa hiyo hata mimi wakati huu ndo nitakaoweka curry powder yangu ichemke na vitu, na pia nitaweka chumvi hiyo kiasi, haifiki hata kijiko cha chakula kilichojaa. Nitaweka hiyo, alafu nitafunika niache nyanya ichemke kidogo, alafu nitarudi kuwaonyesha baada ya kuchemka tunafanya nini. Kwa hiyo tutaonana baada ya muda kidogo. Haya sasa tutafunua tuangalie kidogo nini kinaendelea. Imechemka kweli, zina roho. Nitaongeza maji kidogo ya moto hayo. Na sasa hivi nitaweka samaki ili waanze na wenyewe wapate ladha, lakini kabla sijaweka naweka limao lile ili samaki waingie humu wachanganyike na wenyewe wapate viungo vyote vilivyoko humu vikolee kwao pia, ili akiiva awe na ladha.
Pili hapo na kwenye pia apate kuingiwa na viungo, alafu tutafunika. Tutakuja tena kuangalia baada ya muda. Acha kwanza achemke pamoja na viungo, aingiwe viungo. Baada hapo tutarudi kuangalia kitu gani kinaendelea. Tutaonana kama baada ya dakika 10 hivi. Na sasa tuangalie tangu nilifunika, tuangalie sasa hizo wanaendeleaje. Nitawacha dakika zingine kama 2 hivi wachemke kidogo upande wa pili, alafu tutakuja tuweke nazi sasa. Haya, sasa hivi watakuwa tayari, maana unajua samaki huwa hawachelewi kuiva. Samaki anaiva haraka sana, na sitaki kuwakoroga koroga, naogopa nisije nikawavuruga. Kwa hiyo nitaweka nazi hiyo, nitakuwa nakoroga huku pembeni ili tui langu lisije likakatika. Kwa hapa nitakoroga mpaka niridhike na jinsi ambavyo tui limechemka, alafu nitaliacha lenyewe, nitafunika kwa moto mdogo ili mpaka nitakapoona mboga imekuwa tayari kabisa. Kwa hiyo nitaendelea kukoroga hivi kwa muda mpaka nikiridhika kwamba sasa nikiliachia ili tui haliwezi kukatika. Lakini mpaka kufikia hapa ni kama umeshamaliza. Samaki hawachukui muda kabisa kuiva. Yaani ni mboga moja rahisi sana kupika. Hawachukui muda. Basi nitakuja kuonyesha hapa nikiwa nimeshawafunika kwa moto mdogo, nikawaacha waive vizuri, alafu nitakuja tumalize na kitu kingine cha mwisho cha kuweka. Basi. Haya, sasa tena tuangalie samaki wanaendeleaje. Wow. Hapa kwa kifupi wameshaiva. Naona mafuta haya, mchuzi umeiva kabisa. Yaani wameiva kabisa, tayari kwa kuliwa. Lakini hapa nitakachokifanya, naweka pilipili hoho sasa hivi ama pilipili boga. Alafu ninazima kabisa jiko kabisa. Moto uliopo kwenye jiko na mvuke unaotoka kwenye huu mchuzi ndio utakaomalizia mchuzi wetu kabisa. Sitotumia tena moto hapa. Kwa hiyo nazima, alafu nitakuja kuwaonyesha baada ya moto ukiwa umeshaisha kabisa kwenye jiko jinsi ambavyo mchuzi umetokea. Kama baada ya muda mfupi nitarudi tena kuwaonyesha. Haya, mchuzi wetu tayari umeshaiva, kila kitu kimeiva vizuri.
Mnavyoona sotojo la nguvu huu sasa ni kula tu ndio kilichobaki, ni wakati wa kuenjoy tu. Ninawashukuru sana kwa kuwa na mimi kwa kipindi chote cha hili pishi letu, na ninawaomba sana msubscribe kwenye channel yangu jamani, comment, share na ndugu marafiki, waambie kitu gani kinachofanyika katika channel hii, like na pia mbonyeze kengele ili muweze kupata video zangu mpya kila ninapo upload. Asanteni sana jamani, tutaonana tena wakati mwingine kwenye mambo moto moto. Kwaherini.